Mshukuru Mungu kwa neema yake na wokovu wake. Leo kwa furaha nyingi nije na fundisho linalosema ni kwa nini wanandoa wengi wanaongoza kwa punyeto, kufanya punyeto ama kujizini. Naongea kwa furaha nyingi, sio kwamba mimi nakuwa na furahi kusikia vitu kama hivyo, ila naongea nasema kwa furaha kwa sababu ya vile ambavyo Mungu ameweza kunisaidia mimi na kunitoa kwenye upumbavu huo. Basi najua Mungu hajakosea na Mungu amenisaidia ili niweze kuwasaidia wengine. Uwe ni mkubwa kwangu, uwe ni mdogo kwangu, uwe ni mtu wa jinsia nyingine, na wewe amini Mungu amenisaidia niweze kukusaidia na wewe. Mada yangu leo nasema nimegundua kuwa wanandoa wengi hufanya sana punyeto kwa kujua ama kwa kutokujua. Wanandoa wengi hushiriki sana tendo la kujizini ama punyeto wakiwa wanajua au wakiwa hawajui. Kwanza niseme kwa uchache, punyeto ama kujizini ni ile hali ya yani, ile hali ya nimekuwa nikieleza mara nyingi, lakini wacha na leo nirudie kwamba punyeto ni kile kitendo unachokifanya baada ya kumkosa mtu wa jinsia nyingine. Yaani vile mwili unapokuwa umehiti, unakwambia, unaona akili, ufahamu, hisia zinakwambia hapa angekuwepo binti, angekuwepo kijana, angekuwepo mtu wa kuzini naye hapa. Basi kile unachokifanya baada ya kumkosa huyo, kile unachokifanya baada ya kumkosa yule ndio punyeto. Haijalishi kama ni mabinti, mwingine kusema kutumia sijui sabuni, sijui ndizi, vyote hivyo, vyote vinavyotumika, vyovyote. Na nimekuja kugundua kwamba kama ni kujizini, watu hawajizini tu wakiwa wamelala. Mtu anaweza akawa amekaa kwenye kiti, mtu anaweza akawa yupo kwenye bajaji, mtu anaweza akawa amelala usingizi tu, amelala. Ndio maana nimekuwa nikijiuliza na kusema kwamba Mungu tu atusaidie na Mungu akusaidie wewe ambaye umetoka kwenye janga hili, akupe mbinu na namna nyingi za kuongea ili uweze kuwasaidia na kuwavusha watu wengine. Mtu anaweza akawa amelala tu, unaona ni kweli amesinzia, lakini alivyolala, unajua, ukimwangalia unajua hapa anachokifanya sio kitu kizuri. Unaweza kukuta mtu amekaa ni kwenye kiti, kama ni binti unaona anajifikicha fikicha penye kiti hapakaliki, pozi alionao unaona ni unamuona tu kabisa huyu mtu hali ni mbaya, kama ni kwenye bajaji. Kwa hiyo nimejua ujinga huu unafanyika popote, na hali ikishafika mbali inakuja kufika wakati ambao mtu hawezi kustahimili, inamlazimu atafute sehemu alipie choo, aingie kama anaingia uani au aingie mahali ambapo ni chombo yani pamejificha, pana sehemu pana uchocho, ajifiche huko, atulize mwili wake, ndipo kazi iweze kuendelea. Na hiyo sio tu wanandoa na wasio wanandoa. Kwa wanandoa inakujaje? Sana sana inakuja pale ambapo kabla ya kuwa na mke au mme, akili inakwambia ukipata mke mwili wako utatulia, ukipata mme au mke akili yako itatulia. Na baada ya kumpata unakuta bado hajatosha. Mbona hatoshi huyu? Hivi kweli mbona hatoshi? Nilihisi ni kama kwenye zinani, kama kuna waliwahi kusema kwamba watu wanaenjoy sana. Mbona sasa mwili wangu mimi hujajisikia vizuri? Basi labda nikimpata yule na hapo labda nikimpata yule kuna kumfikiria sana. Basi pa kumfikiria sana yule mke wako uko naye hapo hapo au mume wako uko naye, lakini muda huo yule mtu ambao unafikiria kwamba yule angeweza kunitosheleza, basi unajikuta jizini ukiwa unajua au haujui. Lakini hiyo iko mbali. Ambayo ipo karibu sana ni hii hapa. Wanandoa wengi akikaa mbali na mume wake au mbali na mke wake, hata siku hii au muda, yani muda mchache au hata ni mchana, muda wa kazi. Wengine ni muda wa kazi kabisa, mchana watu wako busy na purukushani za huku na kule, harakati mbalimbali za kufanikisha mambo. Ya akili namwambia angekuwepo mke wangu hapa, angekuwepo mke wangu hapa, angekuwepo mume wangu hapa, angekuwepo. Basi kile kwa sababu ameondekeza mwili, angekuwepo hapa mke wangu, angekuwepo mke wangu hapa. Aisee, ningemwambia asitishe yote kwanza, ajaribu kutuliza. Angekuwepo mke wangu hapa, angekuwepo. Basi kwa sababu mwili ameuendekeza, angekuwepo, angekuwepo, angekuwepo. Kile ambacho baada ya kumkosa tu huyo mke, kile unachokifanya kile ndio punyeto, kile ndio kujizini.
Au basi ni usiku, mtu amelala, yuko mbali na mke wake, yuko mbali na mume wake, akili kishamwambia tu kwamba kwa muda huu ilitakiwa uwe umelala na mume wako, kwa muda huu ilitakiwa uwe unazini na mke wako au na mume wako. Kile unachokifanya pale, huko ndiko kujizini. Yaani usisubiri kusema mimi sijui wanatumiaga nini kujizini. Wengine wanasema wanatumia miswaki, wengine wanasema wanatumia ndizi, wengine wanasema wanatumia si nini kwa wanawake au kwa wanaume sijajua. Wengine si natumia nini, si nini, si hiki na kile na kile. Basi niwahi kusikia tukiwa wadogo, tukiwa darasa la pili, la kwanza, mtu mmoja akawa anatusimulia mtoto kama stori za, kwa sababu sasa unaona dunia ya uovu unamharibu mtoto toka akiwa mdogo. Akasema sema jana nimekuta mbaba mmoja mzee anaubaka mgomba. Ha? Sasa wakati ule sikuelewa elewa kama stori za utoto utoto, lakini sasa ndo nimekuja kuelewa. Kumbe nako kule ndo kujizini. Yaani mtu hali imekuwa mbaya, badala ya kuparamia wanyama anaona akauparamie mgomba, mgomba, mgomba unaojua. Basi niseme Mungu anaweza kukusaidia. Siongei haya kwamba ni mazuri, siongei haya kama ni furaha, ila furaha yangu inakuja pale ambapo Mungu ameweza kunisaidia mimi, kwa sababu nilikuwa nimeathirika. Nilikuwa mwanzoni nilikuwa ni mara moja kwa miezi mitatu, mara moja kwa miezi kadhaa, baadaye kaja ni mara moja kwa mwezi, baadaye kaja ni mara moja kwa wiki, baadaye kaja ni kila siku, baadaye kaja tena sio kila siku, ni kwa siku mara mbili mara tatu. Lakini kwa sasa ninamshukuru Mungu sana ambaye amenisaidia ili niweze kuwasaidia wengine. Wanandoa, niwasomee andiko hili. Kwanza nisome sababu tatu ambazo ni kama nimeshazieleza kwenye maelezo. Ya kwanza ni hii hapa kwamba kwa nini shida inazidi kuwa kubwa kwa wanandoa. Cha kwanza kabisa ni kujua kwamba tamaa itaisha akiona baada ya kuoa huyo mke aliyemuoa anakuta bado hajatosheleza mwili, hajatosha kabisa. Basi anajaribu nimpate na yule, nimchukue na yule, nimchukue na yule, pale pale nimpate na yule, wakati yule ambao hajampata vile mwili unapokuwa unamfikiria na akili unamfikiria na hisia zinakuwa juu, basi atakifanya pale anakuwa anajizini kwa kujua ama kwa kutokujua. Cha pili ni kujiendekeza, kwa sababu mimi nimekuja kuona kwamba mwili ukiuendekeza lazima na wenyewe utakukomesha, yaani lazima utakuumiza, utakutesa sana. Kujiendekeza kwamba hapa ningetakiwa niwe na mke wangu, hapa ningetakiwa niwe na mume wangu. Naongea nielewe kama naongea na wanandoa hapa kwamba ningetakiwa niwe na mke wangu, niwe na mke wangu. Kile ambacho nakifikiria, unachokifikiria kwa muda huo, ningetakiwa niwe naye hapa. Kumewasumbua wengi, kumewatesa wengi, kwa sababu vile unavyoulazimisha, yani mwili usikupelekesha wewe, una uwezo wa kupelekesha mwili na kuipelekesha akili yako, na ukaiambia kwamba hapana, kwa sasa hivi nipo kazini, kwa sasa hivi nifanikishe mambo kadha wa kadha, alafu mke wangu nitamkuta baadaye, na sio baadaye, yani mwili sijui. Basi mi hapo nisiseme sana, nasema kwa sababu wewe ni kwa sababu hujaolewa na unasema una mpango wa kuolewa, itakuwa wewe labda kuna kiungo hakiko sawa kwenye mwili. Ni Mungu tu, ni Mungu tu amenisaidia, lakini haikuwa rahisi mimi kukaa, yani kuwaza kama kuna wakati nitakuja nikae bila mtu mwingine, bila mtu wa pembeni, bila mtu wa jinsia nyingine. Lakini sasa wokovu umenisaidia kiwango hiki ambacho naongea mbele zako na kusema kwamba mimi ni sadaka, mimi ni wa Bwana milele, sio mwaka huu au mwaka ujao, mimi ni wa Bwana milele. Kama Bwana tufurahia kuwepo kwenye dunia hii, basi utakuja kusikia taarifa ya harusi au taarifa ya sherehe ambayo itakuwa inatangaza rasmi na kuwajulisha watu wengi kwamba yule mtu ambaye alisema muda mrefu yeye sadaka ya Bwana, ni wakati sasa wa kufanya sherehe ya kuadhimisha maamuzi yake na kuyaweka wakfu na kuwa yani iwe wazi, kila mmoja ajue. Hiyo tutenayo. Na nyingine ya tatu ni elimu mbaya za tindo za zinaa, elimu mbaya zinazotoka kwa watu wanaojiita ni walokole, wanaojaribu kufundisha au wanaojiita ni watu wa Mungu, wanaofundisha tindo za kuzini. Ukiana na mke wako si kuna tindo gani, si hivi na vile, ili muweze kufurahi tendo la ndoa nini. Mwingine ni umalaya. Kwa hiyo yale unavyokuwa unayasikia, utakapokuwa unayasikia muda mwingi, itafika wakati utaona mke wako hazijui hizo tindo, ila ungepata mwingine ambaye aweze kukusaidia kufundisha tindo hizo. Basi pale ambapo tunaona mke wako hafai, ni automatic kabisa, hata ukizini naye, hata ukishiriki naye tendo la ndoa, utaona hatoshi, utatamani ungekuwa naye yule.
Kwani muda huo utatoka kuzini na mke wako, alafu muda huo utaanza kujichua, au kutoka kuzini na mume wako utaanza kujichua muda huo kujizini, ukiwa tayari mwili kuna mtu umeshamfikiria, basi umemvuta. Kwa sababu mimi najua wakati punyeto imenishika sana, ilikuwa si jizini tu kwa sababu unajizini, ila kuna mtu ulikuwa unakuta kuna mtu umemfikiria sana, basi hata kama umelala ni usingizi, hata kama umelala, yani hisia zimeamka, yani hisia tu haziamki from nowhere. Hisia zinavyoamka unavyotaka kujizini, kuna mtu unakuwa umemfikiria sana, kuna mtu mwili unakwambia kwamba ukimpata huyu basi baada ya kumkosa. Kwa hiyo utakapokuwa unafanya ujinga huo, unakuwa ni kama yani akili yako inakuwa ni kama imemsogeza kwenye hisia, akili inakwambia ni kama uko naye muda huo wakati unafanya upumbavu huo. Lakini kwambia Mungu anayenisaidia mimi anaweza kusaidia na wewe hata kama ni mwanandoa. Nisome andiko kwenye Zaburi 127 mstari wa kwanza. Maandiko matakatifu yanasema hivi: Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Hapa kama unavyo nyuma hapo nimeweka picha ya kakaangu mpendwa ambaye napenda sana maisha yake na wokovu wake na maamuzi yake kwenye imani. Si ana muda mrefu sana kwenye familia yetu ya Kikosi Kazi, lakini tangu amekuja unaona ni mtu ambaye ameamua hata maamuzi ya mke wake na nafurahia sana. Lakini kinachonifurahisha kwa kaka huyu ni moyo wake wa ibada, kwa sababu ukishafanya ibada, ukishafanya maombi, ni lazima ule uovu uliokuwa nao. Ukiona mtu anafanya ibada, anaishi vyovyote, anajifanya mlokole, lakini anashindwa kusema tabia zilizomtesa mwanzoni, huyo hajaokoka. Narudia tena, ukimwona mtu au ni mchungaji, mama mchungaji, ni askofu, nani anasema ukisema ulivyokuwa zamani utajidhalilisha, utajiaibisha, huyo hajaokoka, hata kama ni askofu ni nani. Kwa hiyo kinachonifurahisha kwa huyu mtu wa Mungu kaka Isaac Shitindi ni ule moyo wa kutangaza yale maovu ambayo yalimtesa. Ukiona kuna ushuhuda niwahi kutoa, aliwahi kuongea, nimerusha kwenye akaunti yangu akiwa anasema ameoa, alikuwa ameoa lakini bado kujizini hakukumwacha. Asema alikuwa muda mwingine anajizini mpaka mara 11 kwa siku. Nguvu zinaisha, anashindwa kufanya kazi yoyote, lakini Mungu ameweza kumsaidia. Na wakati huo ukija kuangalia, alimuoa mwanamke, alimuoa binti ambaye ni bikira, binti ambaye hamjui mwanaume, lakini bado mwili hakutulia, mwili hakumwambia kwamba hapa ndo tayari. Bila shaka mwili ulikuwa unamwambia kwamba hapana, ni kweli huyu ulimkuta tayari ulimkuta hajachezewa, hajapitiwa pitiwa, lakini huyu umemkuta amechezea, hajachezewa, ndio maana hajui tindo za kuzini, hajui vizuri. Ungempata mwingine yule, ungempata mzoefu, ndio ungeweza kuenjoy vizuri kwenye hili tendo la ndoa. Lakini kumbe vyote ni umalaya tu. Lakini Mungu ameweza kumsaidia yeye, anaweza kukusaidia na wewe. Kama yeye ameweza kukiri kwamba alioa, na nilijuaje kwamba amemuoa mke wake akiwa bikira? Hayo niache nayo, ila niseme katika yote, wewe uliye mwanandoa, Mungu anaweza kukutosheleza. Bwana asipojenga mji, Mungu asipotuliza mwili wako, hakuna mke atakutuliza, hakuna mume atakutuliza, hakuna mtu wa namna fulani utaona kwamba huyu ndo anatosha atatuliza mwili wako. Hakuna, hakuna, hakuna. Neema ya Kristo Yesu ikupe kuweza na kujua kwamba inawezekana. Mtoto wa Simba ni Simba. Maranatha. Amen.